Kaa hapo alafu mimi namaliza kuosha vyombo niekelee maji.
We, nimekwambia sipiki.
Uweze amka uniekelee maji asubuhi.
Sipiki. Wewe tukahekano kajira.
Maji kwa sufuria nikimaliza kuosha vyombo nipate imeiva.
Usinipe mdomo mingi, sipiki. Nimesema sipiki. We, natikithia ngoma.
Na unasema niko njaa.
Eh?
Sipiki.
So unataka kuniambia hao ndio makaldem mwenye sisi inafaa tuoe in 2026, yet they are demanding sisi tupike after tumetoka kuwatafutia? So let's break this thing down. So mi nimeamka asubuhi, like nimeenda kazi ya 8 to 9. Unajua vile hiyo kazi, like hata ukiwa kwa ofisi, HR akikuangalia hivyo amtakangi kuangaliana mara mbili, juu most of the time wewe umekuwa busy, like I mean busy. Hata lunch time wamekupea like 30 minutes uende lunch, then unakam kwa nyumba unapatana na this kind of a lady, vitu zenye anaongea. So hii conversation vile nimesikia hapa hivi, we call them akona like that child drama, that vitu zenye maybe alikuwa first born kwao, so ilibidi amefanya kila kitu. Unajua vile ma first born wanakuwa na drama juu they have to be like a parent, bado wakuwe like a child at the same time, of which ni mbaya. Hii kitu haiwezi make sense. So huyu jamaa, and I appreciate leo haja react. This guy kama ange react ampige makofi, mimi hapo ningekuwa na shida naye. Yani huyu mama ako na trauma, like maybe ni mtoto wa single mother. Second thing, makalde mbona siku hizi hamjiheshimu? Then the third thing, kitu ya tatu, kama wewe umeshinda kwa nyumba, at least chukua ka kitu ufanye. Usikae tu kwa nyumba ndio ati juu mtu akikuja jioni uko na madrama zake hapo unaanza kumletea. That will not make any sense.